Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadur Rasulullah an-nabiy al-arabi wal-ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, darasa letu leo inasema ukisoma aya hizi na swala hizi za Mtume, Mwenyezi Mungu anajibu maombi yako hapo hapo. Leo tumekuja na aya takriban tatu na swala za Mtume mbili ambazo Muislamu unaweza ukazitumia katika mambo mbalimbali, lakini leo nimekuchagulia baadhi ya mambo haya. Wallahi ladhim, mimi ninayesema hapa nimeshawahi kuzitumia hizi aya na yale niliokuwa ninahitaji Mwenyezi Mungu amenifanikishia, na sasa hivi nazitumia tena kwa jambo hili, nitakwambia ni baadaye, na likikamilika nitakwambia limekamilika hilo jambo. Kutumia hizi aya mbili, mimi sitaki nikutawilishie muda mrefu kupotezea muda, nataka twende moja kwa moja katika pointi, alafu na wewe nakuomba isikilize hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata hizi faida. Hizi aya mbili unaweza ukazitumia kama kuna mtu anafanyiwa uadui, unamfata sana, aidha uadui sehemu ya kazi au uadui sehemu unayoishi au sehemu yako unaifanyia biashara zako, kuna mambo mengi sana ya kijinga kijinga unafanyiwa. Basi kama unataka kusoma aya hizi, wewe tumia sana muda wa saa 7, saa 8, saa 9 usiku. Itakuwa ni nzuri sana kusoma aya hizi kwa shughuli hiyo au kwa kazi hiyo. Kama una hali na mazingira kama hayo, fanya katika muda huo. Lakini vile vile pengine mwingine yuko katika kazi, lakini kazi yake yeye ana cheo pale ofisini, yuko serikalini au yuko katika sekta binafsi, yuko eneo la kufanya kazi binafsi, lakini tayari yeye ana cheo. Kuna baadhi ya watu cheo chake kinawauma sana, wanataka kumpindua, kumfanyia fitna, kumfanyia njama, ili mradi yule bwana aondoke katika kile cheo. Basi ndugu yangu Muislamu, kama una hali kama hiyo na unahitaji kubakia katika cheo chako, subiri muda wa dhuhuri, muda ule wa dhuhuri, baada salati dhuhuri, kama ni mswaliji, ukiswali zile raka nne kabla dhuhuri, raka nne zile, baada ya kuswali zile raka nne za sunna zile, ukimaliza kabla ya kuswali swala faradhi, isome sura hii, isome aya hizi na leta swala hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni mswaliji. Kama huyu mtu si mswaliji, basi asubiri ule muda wa dhuhuri, bimaana saa 7. Ikishaadhiniwa adhana ya saa 7, basi kaa kitako, chukua udhu wako vizuri, tawadha, uwe msafi, alafu soma aya hizi na soma swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nitakutajia idadi inayosoma katika hizo aya, na nitakutajia kadhalika vile vile na swala za Mtume hizi mbili utazileta kwa idadi gani. Wallahi nakuapia ndugu yangu Muislamu, kama utafanya kwa mpangilio ninayokuambia na kama utafanya kwa utaratibu ninayokueleza, wallahi lazima utakuja kunipigia simu kwa namba zangu hizo zinazopita unaona katika dashboard hapo, utanipigia, utaniambia shekhe wangu, wallahi lazim shekhe, usifanye kimaskhara na wala usifanye kwenda kujaribu, fanya kilillahi, fanya. Mtume anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu aliyekuwa unaamini kwamba Mwenyezi Mungu atakujibu na atakujibu kweli. Shekhe, usifanye kimaskhara, fanya kweli kweli. Hiyo jambo la pili. Lakini jambo la tatu, pengine wewe ni mwanandoa, upo ndani ya ndoa, maskini Mungu, lakini ndoa yako inaregarega, ndoa yako inayumba, fitna zimekuwa nyingi katika ndoa yako. Watu wanakuingilia katika ndoa yako, hali imekuwa mbaya katika mahusiano yako. Wallahi wewe ule muda wa magharibi, bimaana baada salati al-magharibi pale, ikimalizika salati al-magharibi, basi fanya dua hii, soma hizo aya kwa idadi nitakayokueleza, naleta swala za Mtume Muhammad. Wakati kabla kusoma hizi aya, mwambie ya Rabbi, na kuomba Mwenyezi Mungu kupitia katika hizi aya, ya Rabbi na kadha na kadha na kadha, mwambie Mwenyezi Mungu majambo yako pale. Kisha baada hapo sasa ingia katika hizi aya, zisome hizi aya, utakwenda kuona matukufu na maajabu makubwa kupitia katika hizi aya biidhnillahi taala. Nakupa leo, chukua na nenda kafanye kazi, na wala usifanye maskhara katika hili ninalokueleza. Hiyo ni jambo la pili katika ndoa. Lakini jambo la tatu, pengine katika sehemu yako ya kazi, labda kazi zako zimekuwa ngumu, biashara zako zimekuwa ngumu, mipango yako imekuwa migumu. Pengine wewe ni mchuuzi wa biashara, unatoka hapa kwenda kuchukua biashara Mbeya, kwenda kuchukua biashara wapi, lakini biashara zako zimekuwa zina vikwazo, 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 vikwazo.
Mwambie Mungu, biashara yangu ya Rabbi ina vikwazo, ya Rabbi ninafanywa fitna, ya Rabbi moyo wangu umekuwa mazito, nafanya biashara lakini mitihani imekuwa mingi. Basi unasoma kwa idadi nitakayokueleza, kisha baada ya hapo inshallah muachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pengine wewe ni mchimbaji wa madini, unatumia gharama kubwa, unalipa wafanyakazi, unalipa, lakini unachopata hakifanani na kile ambacho wewe unachokiingiza. Kaa kitako, wewe siku yako ni Ijumaa, ile siku ya Ijumaa ile, baada ya salatul Jumaa, baada la asri, kaa kitako, leta dua hizi na hizi, fanya kila Ijumaa, fanya kila Ijumaa. Wallahi nakuahidi ndugu yangu, huwezi kumaliza Ijumaa saba, huwezi kumaliza Ijumaa saba ila Mwenyezi Mungu amejibu maombi yako biidhnillahi taala. Nakwambia haya na utanipigia kwa namba zangu hizo unazoziona hapo chini biidhnillahi taala. Hiyo ni jambo lingine vile vile unaweza ukalifanya, lakini vile vile tusiwasahau kuna watu ni wakulima, kuna watu wanalima kweli kweli, shekhe wangu, lakini wallahi ladhim kila wanachokilima wapi manufaa na kwa hakuna. Mtu anajituma sana katika mashamba yake, lakini manufaa amekuwa hakuna. Kaa kitako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, naingia kwenye msimu wa kulima kilimo, lakini nina kadha na kadha na kadha na kadha. Mwambie Mwenyezi Mungu jambo yako, kisha baada hapo ingia katika jambo lako hilo. Wallahi utakwenda kuona matukufu na makubwa katika swala hilo. Kadhalika una kesi mahakamani, una mambo yako mazito, unafatwa sana na watu wabaya, unaweza kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika aya hizi tatu pamoja na swala hizi za Mtume Muhammad mbili. Sasa twende tukazisome hizi aya. Twende tukazisome hizi aya kwanza, kisha baada hapo nikuletee hizi swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasomwaje na kwa idadi gani. Aya ya mwanzo kabisa ni hii, Muislamu, inasomwa inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, rabbi wa rabbikum ma min dabbat illa huwa akhidhu binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Narudia tena, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbati illa huwa akhidhu binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Narudia tena kwa mara ya tatu, narudia tena kwa mara ya tatu, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum, rabbi wa rabbikum ma min dabbati illa huwa akhidhu binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Hii hapa ni aya ya mwanzo. Hii ni aya ya mwanzo, inapatikana aya hii ndugu yangu Muislam katika surati Hudi aya nambari ya 56. Hii surati Hudi ni sura ya 11, ni sura ya 11. Sura ya 11 ni aya nambari ya 56. Hapo unapofanya unapiga hesabu sasa. Sura yenyewe ni ya 11, aya nambari ya 56. Ukijumlisha unapata 67, 67. Kwa maana hii aya ndugu yangu ya kwanza kabisa unakwenda kuisoma mara 67. Narudia, unakwenda kuisoma aya hii mara 67. Mara 67. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbat illa huwa. Hii nayo vile vile unasoma mara ngapi? 97. Na hizi kwa wale ambao wasiojua Kiarabu nitaziandika hapo chini, nitaziandika hapo chini kwa Kiswahili ili muweze kuzichukua aya hizo biidhnillahi taala. Hiyo unaisoma mara ngapi? Unaisoma aya hiyo mara 67. Hiyo ni ya kwanza Muislamu, hiyo ni aya ya kwanza. Ya pili ni hii, ya pili ni hii, ya pili ni hii, inasema wa in yamsaska Allahu bidhurri fala kashifa lah illa huwa wa in yamsaska bikhairi fahuwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena hii aya nambari ngapi? Nambari 2. Narudia tena hii aya nambari 2. Wa in yamsaska Allahu bidhurri fala kashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bikhairi fahuwa wa in yamsaska bikhairi fahuwa ala kulli shay'in qadir. Nairudia tena kwa mara ya tatu aya hii, fala kashifa. Narudia tena mara ya tatu aya hii, wa in yamsaska Allahu bidhurri fala kashifa lahu illa huwa Wa in yamsaska bikhairi fahuwa, wa in yamsaska bikhairi fahuwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni aya ndugu yangu inayopatikana katika Surat Al-An'am aya nambari 60, aya nambari 77. Hii sura ni sura ya sita, ni sura ya sita aya nambari 77. Utapiga hesabu sasa hapo, 6 jumlisha 77, 6 jumlisha 77 unapata hapo 70 na ngapi? Unapata hapo 83, unapata hapo 83. Kwa maana hii aya ndugu yangu Muislamu unakwenda kuisoma mara 83. Ile ya kwanza unaisoma mara 67, hii ya pili unaisoma mara 83, mara 83, mara 83. Wallahi ladhim, kama utafanya kwa utaratibu huu unaokuelekeza utakwenda kuona maajabu makubwa sana shekhe wangu, na nitaziandika hapo chini kwa Kiswahili ili uweze kuzichukua biidhnillahi taala. Na hapa kwanza, kabla sijaendelea mbele, niwakumbushe tena Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, chaneli yetu hii ishakuwa kubwa sasa hivi, tuna subscriber karibu 56,000 na kitu. Tunahitaji Waislamu tupate kamera ambayo kwamba inaweza kutuboreshea vipindi vyetu ili kwende katika hali ya uzuri kabisa. Tunashindwa leo hii kuchukua matukio mbalimbali ya Kiislamu, muda mwingine hotuba tunarekodi lakini haziwi katika quality nzuri. Tunapenda tukarekodi darasa mbalimbali, hali imekuwa si nzuri sana. Niwaombe Waislamu wale wapenda kheri, tunahitaji tupate 1,100,000 kwanza na 800,000 kwa ajili ya kamera pamoja na vifaa vingine. Kwa hiyo takriban tunahitaji kama milioni 3 hivi. Na mpaka leo biidhnillahi taala, leo tarehe 5 mwezi huu wa 6 2026 hii tuna 189,000, 189,000. Waislamu, hii 1,800,000 ni sawa kama dola 700,000 hivi, kama dola 700 hivi, kumradhi, kama dola 700 hivi. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie apatikane angalau mtu mmoja anaweza akalifanya hili jambo peke yake, shekhe. La basi hata mtu mmoja mmoja, hii dola 700 au 1,700,000 anaweza akapatikana watu 18 ambaye kila mmoja akachangia laki lake na kwa tayari imetimia. Na siwasahau wale ambao wengine mwenye uwezo kuchangia shilingi 10,000, 20,000, 30,000. Na ndio maana kila anayetoa huwa ninamwandika majina yake na nambari yake ya simu. Kwa sababu gani? Zoezi hili likija kukamilika, tutawapigia simu watu wote hawa na kuwatumia message kwamba kuna dua yao maalum nimeiandaa biidhnillahi taala, na tunakusudia walau kuchinja kikondoo kwa ajili ya watu hawa kulifanya jambo hili zito sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Watakuwa wamesaidia pakubwa sana kuendesha vipindi vyetu, kuendesha darasa zetu hizi mbalimbali za adhkar na dua. Naomba sana katika hilo, kina mama, kina baba, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, tulifanya hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Na namba zetu ni 07 0788 90 51 51 na 0773 11 00 01. Hii ya kwanza 0788 90 51 51 ni Airtel, na hii 0773 11 00 01 hii ni Tigo, na jina inakuja Ali Athmani ambaye ni mimi hapa anayezungumza hapa hivi sasa. Twende Muislamu tukalifanya hili kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu atatulipa. Tumeishia katika aya ya pili Muislamu, tumeishia katika aya ya pili. Tumesema hii aya ya pili utaisoma mara ngapi? Tumesema unaisoma hii aya ya pili unaisoma, nimesema mara ngapi? 83, mara 83. Lakini nyingine Waislamu ni hii hapa, ni hii hapa ni aya iliyomo katika Suratu Al-Imran, ni hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hii aya Muislamu utaisoma mara 173, utaisoma mara 173. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, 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 hasbi Allah, mara 180 na ngapi? 83. Ukimaliza kusoma hizi aya tatu sasa, hapo ndio unakwenda katika hizi swala za Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Unakwenda katika hizi swala za Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hizi swala kila moja Muislamu utaisoma mara ngapi? Utaisoma hizi swala Muislamu kila moja utasoma mara ngapi? Utasoma mara 99, mara 99. Tuanze na ya mwanzo.
Ya mwanzo ni hii, utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijai indaka farja anna ma ana fihi ilahi la nas'aluka radda alqada bal as'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hiyo ni ya kwanza Muislamu. Hiyo ni swala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi ladhim, katika baadhi ya mambo ambayo yanamuokoa mtu katika dhiki, yanamtoa mtu katika hali mbaya kumwingiza katika hali nzuri, mojawapo ni mtu kukithirisha sana kuleta swala za Mtume Muhammad. Na haya si maneno yangu, ni maneno yake mwenyewe Mtume Muhammad. Ukikithirisha sana kuleta swala za Mtume, basi Mwenyezi Mungu anakuondolea hamu, anakuondolea ghamu, anakuondolea yule huzuni, anakuondolea shida, anakuondolea wasiwasi na kuondoa kila kitu kibaya. Mwenyezi Mungu anakiondoa biidhnillahi taala kwa wewe kuleta hizi swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nairudia tena swala hii, unasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijahi indaka farja anna ma ana fihi ilahi la nas'aluka radda alqadaa bal as'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Narudia tena kwa mara ya mwisho swala hii ya Mtume. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijahi indaka farja anna ma ana fihi ilahi la nas'aluka radda alqada bal as'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hiyo ni ya kwanza. Baada ya hapo utasoma swala hii, nasema hii inaitwa salatul Fatihi, na hiyo nayo utaisoma mara 100. Utaisoma mara ngapi? Mara 100. Lakini nitakuandikia zote hapo chini kwa Kiswahili ili kama utaweza kuzichukua basi uweze kuzichukua. Unasoma Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughrika wal khatimi lima sabaqa nasril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Narudia tena. Allahumma salli ala Muhammadi al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Narudia mara mwisho. Allahumma salli ala Muhammadi al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hivyo utafanya kwa idadi ya mara 100. Hizi swala za Mtume utazisoma kwa pamoja mara 100, sio kila moja peke yake mara 100, la, utasoma zote kwa mpigo kama nilivyosoma mimi hapa, utafanya mara 100. Wallahi, kama utafanya kwa utulivu, umetulia na ukamlilia Allah na ukamuomba Mungu, Mungu anakujibu haraka sana maombi yako biidhnillahi taala. Tukutane kipindi kijacho, wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.